Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Pia namshukuru Mungu ambaye tena amenipa kibali kuwa mbele zake na kuwa mbele zenu mara tena. Nasema tena Mungu wetu apewe sifa. Si mwingine ni Profete Kajinga Ndagora Daniel, mchungaji wa kanisa la CDRC Paroisse Bethel katika mji mkuu wa Bukavu, DRC. Na pia nasema karibu kwa nini nyote ambao mtanifata kwa video hii. Nasema karibu, najua kwamba hautapoteza muda wako bure, muda wako pia utaufaidika ndani. Na nataka tuzungumuze neno tu fupi kwa dakika kidogo ambalo lina kichwa kisemacho ya kwamba njia 13 za kurahisisha maombi yapate kukubaliwa mbele za Mungu. Njia 13 za kupitia kusudi maombi yako yapate kukubaliwa kwa uharaka au yakubaliwa haraka mbele za Mungu. Na maneno haya tutayakuta katika Injili kama vile imeandikwa na Mathayo sura yake ya 7 mstari wake wa 7. Tutapasoma vesi 2 aiza 3. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Ombeni nanyi mutapewa, tafuteni nanyi mutaona, bisheni nanyi mutafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Ni neno la Mungu. Kwa hiyo tumesoma vesi 2. Nasema tena karibu kwa nini nyote, wakubwa kama vile wadogo, unifate mpaka mwisho, na ninajua ya kwamba utabarikiwa kwa kunifata. Nataka tu nizungumuze kama vile nimesema njia 13 za kupitia kusudi maombi yako yapate kukubaliwa na Mungu. Watu wengi wanaomba, lakini wanaomba vibaya. Lakini nataka nikwambie ya kwamba namna utakavyoomba kusudi upate kile ambacho unachokiomba mbele za Baba. Maombi ni njia za mingi, lakini pamoja na hayo nataka tu nizungumuze kuomba Mungu. Unaweza ukaombe baba wala myomba yako wala ndugu zako, lakini sitazungumuza huko kote, lakini nataka nizungumuze kuomba Mungu, njia ya kupitia ili maombi yako yapate kukubaliwa haraka. Amen. Njia ya kwanza ni kujitakasa. Njia ya kwanza ni kujitakasa. Nabii Isaya, ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura 59 na mstari wake wa kwanza, Mungu anasema ya kwamba Isaya anasema ya kwamba mkono wa Bwana si mfupi ushindwe kugusa, bali dhambi zenu ndizo ambazo zinasababisha mkono wa Bwana usiguse. Wajibu wakati unakuwa safi wala unajitakasa, hauonekane na itilafu wala dhambi. Ukipitia katika njia ya utakaso, wajibu maombi yako yapate kibali machoni pa Bwana. Biblia inasema ya kwamba maombi ya wenye dhambi ni fujo masikioni pa Bwana, lakini maombi ya watakatifu ni kama vile mafuta au kama vile manukato yatoayo harufu nzuri machoni pa Bwana. Wajibu kwako ujitakase. Utakapojitakasa, tayari njia hiyo itakuletea majibu kwa sababu umejitakasa. Ukisoma waraka wa Yakobo sura yake ya 4 na mstari wake wa 8. Biblia inasema ya kwamba jitakaseni mikono yenu, kwa sababu munikaribie, mumkaribie Bwana naye Bwana atawakaribia. Lakini mbele ya kumkaribia, mujitakase mikono yenu, stadiri mutakase maisha yenu. Mungu apewe sifa. Ni kusema kama ukisha tubu dhambi zako, ukishajitakasa, Mungu atakubali maombi yako. Na njia ya pili ni kuwa na neno la Mungu. Uwe na neno la Mungu katika maombi yako, utumikishe neno la Mungu, utumikishe maandiko. Kunasema ya kwamba imeandikwa, imeandikwa. Neno la Mungu, uetilize neno la Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba Yesu anawaambia wanafunzi wake, maneno yangu yakiwa ndani yenu, ombeni neno lolote mnalolitaka nanyi mtatendewa. Yohana 15:7. Yohana 15:7. Biblia inasema ya kwamba maneno yangu yakiwa ndani yenu, muombe lolote mnalolitaka mtatendewa. Kama neno la Mungu linakaa ndani ya maisha yako na unaomba na kuetilize kutumikisha neno la Mungu, tayari maombi yako yatakuwa na nguvu ya kukubaliwa machoni pa Bwana. Jambo la tatu ni kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Ni kuomba kwa jina. Unaitumikisha jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba Yohana 14:13, Yohana 14:13, neno la Mungu linasema ya kwamba ombeni lolote mnalolitaka kwa jina langu nanyi mtatendewa. Ombeni neno lolote ambalo mnalolitaka, lakini kwa jina la Yesu Kristo nanyi mtatendewa. Kama utakapoomba utumikishe, utakuwa na itilize jina la Yesu, ukuwa na tamka Yesu Kristo, tayari maombi hayo yatapata kibali. Biblia inasema ya kwamba hakuna lingine jina lililo kubwa duniani isipokuwa tu jina la Yesu Kristo. Etilize wala tumikisha jina la Yesu Kristo na maombi yako yatapata kibali machoni pa Bwana. Na jambo la nne, kuomba kwa imani. Kama unaomba kwa imani, ukiomba kwa imani, maombi yako yatapata kibali machoni pa Bwana. Kisoma Yakobo sura ya kwanza na vesi yake ya 6, nakutana Biblia inasema ya kwamba Yakobo aliandika akasema ya kwamba maombi ya mtu ambaye hana imani ni kama vile mawimbi juu ya bahari, lakini kama unaomba kwa imani, stadire maombi yako yatakuwa na nguvu machoni pa Bwana, kwa sababu umetumikisha maombi ya imani. Imani ni kama vile mtu ambaye aliye na miguu mitatu. Imani ni kama vile mtu ambaye aliye na mikono mitatu. Stadire imani ni kukubali yale ambayo ni kukubali yale ambayo mawazo ya kibinadamu yasiyokubaliana nayo. Na pia imani, mtu ambaye aliye na imani ni kama vile mtu ambaye aliye mwenda wazimu, ni kama vile fu. Au imani ni kama vile mtu ambaye anakuwa na kitu na hana kitu. Stadire mtu ambaye aliye na imani, maombi yake hupata kibali machoni pa Bwana. Waraka kwa Waebrania 11:6, Biblia inasema ya kwamba pasipokuwa na imani hauwezi ukampendeze Mungu, lakini tumikisha imani na maombi yako yatapata kibali. Kama unapita kwa njia ya imani, tayari Mungu atakubali maombi yako. Na njia ya tano ni kuomba kuomba maombi ya furaha. Kuomba maombi ya furaha ndani ya maisha yako, unakuwa unaomba maombi ya furaha, unakuwa unaomba na moyo wa kuchangamuka, unaomba na moyo wa kuchangamuka. Yakobo 5:13, Biblia inasema ya kwamba kama mtakapoomba muombe mkiwa na moyo wa kuchangamuka, moyo wa kufuraha, bila manunguniko. Etilize furaha katika maombi yako, na tayari Mungu atakubali maombi yako. Na njia ya tano ya kupitia, na njia ya sita, sorry, na njia ya sita ya kupitia ni kuomba kwa bidii, ni kuomba kwa bidii. Uombe sana bila kuchoka. Omba leo, omba kesho, omba kesho yake bila kuchoka. Ombe kwa bidii, Mungu atakubali maombi yako. Kisoma Yakobo 5:16 jusqu'à 17, Biblia inasema ya kwamba Eliya ametushinda kwa maombi kwa sababu yeye aliomba maombi ya bidii. Omba leo na kesho na kesho yake bila kukoma, maombi ambayo haina mwisho. Omba sana, Mungu akusaidie sana. Ukiomba kwa bidii, maombi yako yatapata kibali machoni pa Bwana. Na jambo la saba au njia ya saba ni kuomba maombi ya naziri. Kuomba maombi ya naziri. Unaweka naziri mbele za Mungu. Mungu, utakaponitendea hiki, utakaponitendea nitakutolea sadaka, utakaponitendea nitafanya hiki, nitafanya hiki. Unaweka naziri katika maombi yako mbele za Mungu. Mungu atakapoona ndani ya maombi yako muko faida yake, ndipo Mungu atakapoona maombi ya naziri, ataona faida ndani, ndipo atakuletea majibu haraka, sababu anaona profi ndani ya maombi ambayo ulionayo. Sikia, Biblia inasema ya kwamba Samueli wa kwanza ile 1:10, Ana alipokuwa katika hekalu aliweka naziri ya kwamba Mungu utakaponipatia mtoto mwanaume atatumika katika nyumba yako. Mungu alipoona ya kwamba ndani ya tumbo la Ana mtatoka mtoto na atatumika katika nyumba yake, Mungu akasema ya kwamba nitakupa mtoto kwa sababu ndani ya huyu mtoto, ndani ya hii maombi nimeonekana na faida. Ukisoma Yona, kitabu cha nabii Yona ile sura yake ya pili na mstari wake wa 9, Yona alipokuwa katika tumbo la samaki alimwambia Mungu, Mungu utakaponitosha katika tumbo la samaki nitakuwa katika nyumba yako. Mungu apewe sifa, nitakuwa katika hekalu. Jambo la pili, Yona akasema nitakapotoka katika tumbo la samaki nitakutolea sadaka. Mungu alipoona hayo maombi ya naziri ya Yona akasema ya kwamba nitamtoa katika tumbo la samaki ili apate kunitolea sadaka, pia apate kuwa katika hekalo langu. Weka maombi ya naziri mbele za Mungu. Utakapoomba maombi ya naziri, Mungu atakubali maombi yako. Usiombeombe tu kwa kupapayuka, lakini uko naomba maombi ambayo utatega Mungu. Mungu ataprofite. Utaweka maombi ya naziri na Mungu atakujibu katika maombi yako. Na njia ya mnane ni kutoa sadaka. Unaomba, baada ya kuomba unatoa sadaka. Ukisoma Matendo ya Mitume ile 10:30 jusqu'à 31, Biblia inasema ya kwamba Mungu akamwambia Kornelio, au malaika wa Bwana akamwambia Kornelio, akasema ya kwamba maombi yako na sadaka zako zimepata kibali machoni pa Bwana. Maombi yako na sadaka zako zimepata kibali machoni pako. Sadiri, maombi na sadaka vimekubaliwa mbele za Mungu. Utakapoomba na usiache kutoa sadaka. Toa sadaka, na utakapotoa sadaka maombi yako yatapata kibali machoni pa Mungu. Mungu apewe sifa. Na jambo la kenda ni kuombea watu wengine. Utakapoomba, utakapokuwa katika shida, wewe ujiombee na uombee hata watu wengine. Kama unakumbuka ndugu yangu naye ana matatizo, mtu fulani ana matatizo, peleka hayo mahitaji mbele za Mungu, na utakapomwombea Mungu naye pia atafanya nini? Atakujibu kwa sababu umekumbuka wengine. Biblia inasema ya kwamba penda ndugu yako kama vile unavyopenda nafsi yako. Utakapoomba maombi ya kukumbuka wengine, Mungu atakubariki. Ukisoma Wafilipi ile 1 mstari wake wa 3 utapata yale maneno. Ukisoma Wakolosai 4:3 utapata hayo maneno. Omba, usiombe maombi ya kujipenda wewe mwenyewe, bali uombe maombi ya kukumbuka hata na watu wengine ambao walio katika shida. Utakapoonyesha upendo wa kuombea hata watu wengine, na Mungu naye atakusaidia na Mungu ataleta majibu ya mahitaji yako. Na jambo la 10, kukaa ndani ya Yesu. Kama Unakaa ndani ya Yesu Kristo na Kristo naye anakaa ndani yako, anakaa ndani yako. Stadiri, kama unamkubali Kristo, wewe ni Mkristo halisi, unakubali Yesu Kristo na Yesu Kristo pia anakukubali. Biblia inasema ya kwamba kaeni ndani yangu, kama mnakaa ndani yangu, ombeni neno lolote mnalolitaka mtatendewa. Stadiri, kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni rafiki wa Mungu, kama wewe unajulikana na Yesu Kristo, utaomba na maombi yako yatapata kibali, kwa sababu uko mwana na Yesu Kristo naye ni Baba. Apewe sifa sana kama unakaa ndani ya Kristo na Kristo naye anakaa ndani yako. Soma, utasoma Yohana 15 15 15 4, utapata yale maneno. 15 4 utapata yale maneno. Kukaa ndani ya Yesu stadi ni kupata wokovu kama unakubaliwa na Mwenyezi Mungu, kama unakubali Kristo na Kristo naye anakukubali, tayari utaomba na utapata majibu ya maombi, kwa sababu unaitwa mwana wa Yesu Kristo au mwana wa Mungu. Ndipo utakapopata majibu ya mahitaji yako. Na jambo na njia ya 11 inaitwa kuimba, kuimba nyimbo za sifa. Biblia inasema ya kwamba kama utakapokuwa katika maombi usiache nyimbo za tenzi. Omba, imba nyimbo za tenzi. Unakuwa unaimba nyimbo za tenzi, unaimba, unaitilize nyimbo, unatumikisha nyimbo. Paulo na Sila walipokuwa katika gereza, Biblia inasema ya kwamba Matendo ya Mitume 16:24, Biblia inasema ya kwamba Paulo walipokuwa ndani ya gereza, Biblia inasema ya kwamba waliimba pamoja na kuomba. Ndipo wakati waliimba pamoja na kuomba, Mungu akasikia maombi yao. Wakati amesikia maombi yao, kwa sababu gani? Paulo na Sila waliimba na kuomba, na Mungu akasikia nyimbo hizo. Mungu apewe sifa. Katika nyimbo, katika kuomba, usiache kuimba. Haleluya! Imba nyimbo kadha wa kadha. Utakapokuwa katika maombi, unakata maombi, unaweka wimbo, wala unaanza na nyimbo, na Mungu atakubali maombi yako kwa sababu umetumikisha nyimbo. Na jambo la 12 ni kuomba mapenzi ya Mungu yafanyike. Kuomba mapenzi ya Mungu yafanyike. Haleluya! Unasoma Biblia inasema ya kwamba unasoma Mathayo au Mathayo 6:10, wakati Yesu alisema ya kwamba akaambia wanafunzi wake, mtakapokuwa wanafunzi wake wanamwambia ya kwamba utufundishe kuomba. Yesu akawaambia ya kwamba ombeni hivi. Ukisoma ile verse ya 10 6 this, utakutana Yesu anasema ya kwamba ombeni ya kwamba mapenzi ya Baba yafanyike. Haleluya! Ni kuomba Mungu mapenzi yake yapate kufanyika. Omba, uombe Mungu, umwambie kama utakapoomba mahitaji yako na kisha baadaye uko naitilize mapenzi ya Yesu Kristo au mapenzi ya Mungu yapate kufanyika. Utakapofanya hivyo, maombi yako yatakubaliwa. Sababu Biblia inasema ya kwamba mnajua ya kwamba kama mnaomba na maombi yenu hayatakubaliwa, ni kuomba yenu vibaya, kwa sababu unaomba tamaa zenu zipate kutimilika. Lakini kama unaomba mapenzi ya Mungu yapate kufanyika kwa ajili yako, tayari yale ambayo Mungu anataka kwako, utakapoomba yale ambayo Mungu anataka kwako, Mungu atayajibu. Lakini usiombe mapenzi yako wewe mwenyewe, lakini omba mapenzi ya Mungu yapate kufanyika katika maombi yako au juu ya maisha yako. Utakapoomba mapenzi ya Mungu, Mungu atakubali maombi yako kwa sababu umeomba mapenzi yake. Na jambo la 13, Mungu wetu apewe sifa, ni kuomba maombi ya mafungo. Kuomba maombi ya mafungo. Unasoma Mathayo 17 20 21, Mathayo 17 21. Unaomba, utakapoomba, utakapoona maombi majibu haionekani, kamata kipindi, omba maombi ya mafungo. Yesu anasema hivi, mambo haya hamwezi mkapate jibu bila kuomba na kufanya nini? Na kufunga. Tumikisha maombi ya mafungo. Omba maombi ya mafungo siku moja, aidha siku mbili, wala siku tatu. Utakapofanya maombi ya mafungo, ndipo Mungu ataleta majibu ya mahitaji yako. Nataka nikwambie ya kwamba Hapa Yesu mwenyewe anasema ya kwamba anaruhusu wanafunzi wake, ombeni nanyi mtapewa. Haleluya! Tafuteni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Haleluya! Yesu anasema watu ambao watakapoomba watapewa, watu ambao watakapotafuta wataona, watu ambao watakaobisha watafunguliwa. Na Yesu anasema nani mzazi mtoto wake anaweza kamulombe mkate na kisha mpatie jiwe? Nani mzazi mtoto amulombe samaki na kisha baadaye amupe nyoka? Biblia inasema ya kwamba Yesu anasema no, hakuna. Na anasema ya kwamba kama vile mnavyojua kuwatendea watoto wenu vizuri, na ndivyo na mimi pia nitakavyowatendea vizuri kama vile mumeomba. Omba ndugu yangu, nataka nikwambie ya kwamba utakapotumikisha njia hizi na Mungu atakubali maombi yako. Najua ya kwamba una mazito, najua una mahitaji, najua uko mgonjwa, najua una mazito ambayo yanakulemelea, lakini najua ya kwamba uko peke yako, umetafuta mtu wa kukuombea lakini hakumupata. Lakini kama unaenda mbele za Mungu wewe mwenyewe, utakapofanya hiki au utakapofanya hivi, na Mungu atasikia maombi yako, sababu masikio yake inasikiaka, macho yake naona, mikono yake nagusa, miguu yake inawatembelea wale ambao walio katika shida. Sauti ya Mungu, kinywa chake kinanena kwa ajili ya wale ambao walioonewa. Nataka nikwambia kwamba tumikisha njia hizi, ndipo maombi yako yatapata kibali machoni pa Mungu. Mungu akubariki na Mungu akutie nguvu. Mlikuwa pamoja na mchungaji Kajinga Ndagora Daniel. Amen. Mungu akubariki.